Kuna watu wanahuzunika kama tulivyo sisi hapa, na kuna watu wanafurahi. Haya ni mambo ya kawaida, wala tusione tabu kwamba kuna baadhi ya watu wanafurahi, kuna wengine, mambo ya kawaida. Al-Imamu Ash-Shafi'i rahmatullahi alayh ilipokuwa anaumwa sana maradhi ya kifo chake, mtu wa madhhabi ya Imamu Malik pale Cairo alimwombea dua mbaya kwamba Mwenyezi Mungu mchukue huyu, hatujulikani sama ya Imamu na Muhammad bin Idris Shafi'i, na afe na sisi tuonekane. Kisha mtu mmoja likamuudhi neno lile, akamfuata Imam Shafi'i akamwambia, Shekhe, waumwa na maradhi makubwa. Akasema si makubwa, ni safari tayari. Basi kuna shekhe mwenzako yule anakuombea Mungu ufe, ili angalau na yeye aonekane, haonekani muda wa kuwa wewe upo. Akasema maneno marefu sana, lakini labda nizungumzie kipande cha katikati. Akasema, tamanna rijalun an amut fa in amut fatilka sabilun lastu fiha biawhad. Anasema wametamani watu wengi nife, lakini hata nikifa hiyo sio njia ambayo mimi niko peke yangu, watu wengine nao watakufa vile vile. Watu wengi wametamani nife, lakini hata nikifa hiyo ni njia ya watu wote watakufa. Haya yalikuwa maneno ya muassis wa madhhab ya Shafi'i, Muhammad bin Idris al-Shafi'i. Sasa kuwa kuna watu tunahuzunika, lakini inawezekana wakatokea watu wakawa wanafurahi, wala tusione tabu, ni jambo la kawaida. Walifurahi wengine wakati zama za mwanachuoni mkubwa kama huyo. Tutazungumza hizi zama zilizobakia ambazo hazina jambo lolote. Niwarudishe tu Waislamu, endeleeni kuwa na huzuni kubwa. Wamal malu wal ahlun illa wada'i wala budda yawman an turadda alwada'i, hazikuwa mali na wana isipokuwa ni amana tu, na hapana budi siku moja kurejezwa amana kwa mwenyewe, na amana ni sisi na mwenyewe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akatufundisha tamko zuri la kusema inna lillahi wa inna ilaihi.